Jambo la tano ambalo linasaidia katika malezi ya watoto, wazazi kuwa na huruma kwa watoto wetu. Tusiwe wakali kupita kiasi, tutengeneze urafiki na vijana wetu, tuwaonee huruma, tuwe na lugha nzuri tunapokaa nao. Ni wazazi wangapi hapa wanawakumbatia na kuwabusu watoto wao kabla ya kulala? Kabla ya kwenda kulala. Tabia za kizungu. Kalaleni tena na konzi juu. Wewe unafikiri una ukali unasaidia kitu? Hausaidii sana mtoto unapompenda na unapokuwa yuko karibu na wewe. Na kuna hadithi ilitolewa hapa, sijui jana sijui leo, ya kuwakumbatia watoto. Shekhe mmoja nimesikia anazungumza, anasema ilikuwa khutba al-Eid. Baada ya kumalizika ile khutba, kijana mmoja mdogo tukamfuata, kaingia kwenye foleni, kapenya penya, akampa mkono kwa nguvu sana, yani kama vile amefurahi sana. Shekhe akashangaa, mtoto mdogo ananipa mkono, ameelewa hotuba yangu labda. Kamwambia umependezewa na hotuba? Akasema Sheikh, katika hotuba yako yote uliyotoa, ile sehemu ya mwisho kumalizia hotuba ukasema, haya, leo ni siku ya Idi, Waislamu tukumbatiane. Kwa mara ya kwanza baba yangu ndio alinikumbatia. Nilikuwa natamani nikumbatiwe na baba kwa mara ya kwanza. Tena inawezekana alinikumbatia haraka haraka kwa sababu sheikh kasema na alikuwa pembeni yake. Hivi tuna watoto wetu tunawakumbatia kweli, tunawapenda? Mapenzi na huruma ndivyo ambavyo vinatengeneza tabia nzuri kwa mtoto. Na ndio yule bedui alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuta anawabusu wajukuu zake. Akashangaa bedui akamwambia, atukabiluna subyanakum, hivi nyinyi mnabusubusu watoto wenu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshangaa yeye, akamwambia mimi nitakufanya nini kama Mwenyezi Mungu ametoa rehema katika moyo wako? Man la yarham la yurham. Sasa kuna wale watoto wetu kijeshi jeshi, ndio mazingira anapotaka. Haya mazingira ya sasa hivi hayataki hivyo. Inawezekana ilikuwa ni mazingira ya zamani, lakini sasa hivi kuwa rafiki na mtoto wako, kuwa karibu na mtoto wako, atakueleza siri nyingi za kumuongoza. Lakini ukiwa mkali, atasema nikimwambia baba hapa, cha kwanza ni kichapo. Kwa hiyo kafanyiwa ulawiti, kashikwashikwa sehemu mbaya, akija kusema unasema wewe mpaka unashikwashikwa ulikuwa wapi? Yaani yeye ndo anakuwa mtuhumiwa sasa. Fimbo kibao, hakuambii chochote. Mwisho wa siku anafanyiwa anapofanyiwa huko, hana rafiki wa kumwambia, na akiwaambia wenzake.